Kama kawa kama dawa, kama kawa kama dawa. Leo ni siku nyingine tena, another day another hustle. Tunaingia kwenye harakati zetu kama kawaida, na siku ya leo si jambo lingine, nimekuletea jambo kubwa sana. Kama unavyofahamu, Young Sports Club wameingia katika hatua ya fainali, na katika fainali hii wanaenda kukutana na US Alger, na katika fainali hii inaanza katika hatua ya kwanza ambapo raundi ya kwanza wanaenda kucheza katika uwanja wa Benjamin Mkapa Lupaso. Na kama unavyofahamu katika mechi hizi kunakuwa kuna maandalizi ya hapa na pale, kujiweka sawa na kujiweka fiti ili kuingia katika mtanange huu kuhakikisha Yanga wanakuwa wanaweka historia ya kuwa timu ya kwanza kuleta kombe la Kafu au kama unaweza kuliita kombe la shirikisho. Lakini katika trending issue leo tunaye mchungaji wa taifa Nabii Mikaya Komando Mashimo. Kama ilivyokuwa kawaida yake, amekuwa akiingia ingia sana kwenye masuala ya soka na amekuwa akitoka akiwa anakuwa anakuja na issue nyingi sana, akiwa ana trend katika zile issue za kuingia kama analeta contradiction, analeta conflict fulani. Na siku ya leo conflict yake anadai magoli mawili ambayo amewapa klabu ya Simba. Anadai is not Simba bwana, sema Simba imenikaa sana. Magoli mawili ambaye amewapa Young Sports Club katika hatua ya kombe la shirikisho ambapo walimuondosha klabu ile ya Afrika Kusini. Na katika hatua hiyo waliweza kupata magoli mawili, lakini pia waliweza kupata goli moja kule South Africa. Sasa amekuwa akitrendi katika siku ya leo akidai yale magoli ambayo amewapa klabu ya Yanga, naye ana mchango wake, kwa hiyo anahitaji wampe shilingi milioni 2 ili aweze kuwabariki na aweze kupata kombe la shirikisho. Lakini sasa klabu ya Yanga, je, wanafahamu kama nabii huyu Komando Mashimo ni miongoni mwa mchungaji ambaye amekuwa akiwafanyia maombi ili wenyewe waweze kufanya poa? Tunakuletea sasa yeye mwenyewe anasemaje kuhusiana na hii taarifa, na anaweka wazi kuwa anataka hela ili aweze kuwapa ushindi, na kama watafanya hivyo basi wataambulia kipigo, na anasema watabweka kama mbwa koko.
Ndugu zangu wa Tanzania, ninawasalimu kwa jina la Yesu Kristo. Nina masikitiko na huzuni ndani ya moyo wangu baada ya kuona kitendo cha msemaji wa timu ya Simba, sijui hata bwana ali nani yule bwana yule Ahmed Ally, kusimama na kuanza kubeza ushindi wa timu ya Yanga wakati Yanga inacheza na timu ya South Africa. Na ikumbuke timu ya Yanga niliibariki ili iweze kufanya vyema na Watanzania mkaona na mkashuhudia, na ikafanya vyema sawasawa na neno la mchungaji wa taifa, mimi nabii wa Bwana, kama Mungu alivyonijalia. Leo ni tarehe 25 ya mwezi wa 5 2023. Naomba nitoe onyo kwa mashabiki wote wa timu ya Simba na kwa viongozi wote walio kinyume na timu ya Yanga, watakiwa waache uchawi na ushirikina. Wanatakiwa sasa hivi timu ya Yanga nimeshaibariki, nimebarikiwa na inafanya vizuri kwa neno langu na si kwa neno la mtu yoyote. Nimeumizwa sana. Timu ya Simba inasema kwamba Yanga imecheza timu dhaifu. Kama timu ile ni dhaifu, mbona wao hawajapenya? Kumbuka Yanga walitoa sadaka na sadaka ile ilitolewa na msemaji wao, afisa habari wao nani, ndugu yangu bwana mdogo anaitwa Ali Kamwe. Lakini today niko hapa kuthibitisha ni lengo la Mungu na ni makusudi ya Mungu Yanga kuchukua kombe la hilo ligi ya Afrika inayoendelea, lakini bado Yanga na wadai haya magoli mawili nilio hapa hapo uwanja wa Taifa. Kuna mdada mmoja alijitolea kalipa milioni 2, ni mfanyabiashara mkubwa kabisa, anaitwa Razia Razia, lakini mtu mwingine anaitwa Lecho Nangwa pamoja na mwingine anaitwa Muhammad Wazirigao.
Ndio libaba Yanga. Lakini mtu mwingine aliyeshiriki kutoa ile fedha ya ushindi ile 200,000 ya kwanza anaitwa Mr. Ngwesa, anaishi Uingereza. Hawa watu walikabidhi sadaka zao, lakini viongozi wa Yanga bado hamjatoa ile ya South Africa. Nahitaji milioni 2 kutoka South Africa, sababu mimi niliwa bless na sadaka hiyo ni kwa ajili ya kazi za Mungu, na mkumbuke hivi nina ujenzi. Kwa hiyo hiyo sadaka inatakiwa, hiyo sadaka ya shukrani ikaifanye kazi ya Mungu kwa kuijenga kazi ya Mungu. Kwa hiyo kama msipofanya hivyo na mnaamua kuingia tarehe 28 uwanjani na hatimaye kwenda kufanya marudiano kule, mimi sitakwenda na nyinyi. Leo sasa natoa kauli yangu. Kwa nitakuwa leo najinawa, nitakuwa najiondoa kwenye kuiombea timu ya Yanga, kupiga magoti kwa ajili yake, kama hamtotekeleza mkaingia kwenye mechi ya tarehe 28 Jumapili hii mwezi wa 5 2023 bila kutoa hiyo sadaka, mimi nitajitoa kwenu. Lazima mkumbuke mimi ndiye ambaye nimewapa unabii wa neno la Bwana kwamba mtachukua kombe. Hakuna kiongozi wa Yanga asiyejua hili, lakini dharau ni nyingi. Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan sasa amefikia, ameamua kutoa kila goli moja milioni 20. Ina kwenye milioni 1 ya kwangu ni milioni 2. Kwa nina uwezo wa kuwapa magoli 4, magoli 5 mkashinda. Je, milioni 10 mtaitoa? Ikiwa tu hii milioni 2 hamjatoa mpaka leo. Mimi sio nabii wa mchongo kama mnavyoniita au mchungaji wa mchongo. Na ninasikitishwa sana na wachambuzi wa Bongo. Tanzania saa hizi tuna wachambuzi wapumbavu wenye utapiamlo. Haiwezekani kwa mchambuzi ukasimama kuzungumza mabaya juu ya timu ambayo inawakilisha taifa. Nami niwaambie wachambuzi wote wanaoitakia mabaya timu ya Yanga, hawa ni wachawi, ni washirikina, na hawa hawana lolote hapa duniani. Meleko, ninataka viongozi yote tuwe kitu kimoja. Mela vizuri. Kwa hiyo jambo la sadaka ni lazima kila mmoja aweze kutekeleza. Sijui maneno anayozungumza. Kwa hiyo niombe viongozi wa Yanga, rais wa Yanga anaitwa si bwana nani yule? Anaitwa nani yule jamani wa habari? Engineer Hersi. Wewe ndio rais wa Yanga. Niongee na wewe mimi kama mtumishi wa Mungu, nabii wa Bwana, niliyetoa tamko wa kuivusha timu ya Yanga. Niseme hivi, wewe ndio rais. Sadaka ambayo sasa mtowe, hamtoi kwenye mifuko yenu wala mishahara yenu, ni ile inayotoka kwenye fedha za Mheshimiwa Rais. Sitaki za mfukoni mwenu, hii inayotoka. Sasa kama hata pesa ambayo Mheshimiwa Rais anaitoa kwenu kama baraka na mnashindwa kutoa sadaka, kweli inakuwaje hapo? Kwa hiyo naomba niseme na wadai milioni 2 ya South Africa. Niliwapa magoli mawili na nilitabiri hayo mawili mbele ya stendi ya Mbezi, wananchi wakaona, wakasikia na mkapokea ushindi. Lakini hamjatoa sadaka mpaka leo. Na niliwaambia kabisa kila goli moja kwenye milioni 10, milioni 1 ni kwa ajili ya zaka, sadaka ya shukrani. Kwa maana niwaambie ukweli, naitwa mchungaji wa taifa Nabii Mikaya Komando Mashimo. Mela zuri, na nitoe onyo kwa wachambuzi kuanzia leo hii tarehe 25 ya mwezi wa 5 2023. Leo tarehe 5, tarehe 25 ni tarehe isiyogawanyika. Lazima muelewe. Na Yanga wamefanya press yao leo tarehe 25 kama nilivyofanya mimi hapa, siku isiyogawanyika. Lakini neno la Mungu ndio linalopa ushindi wa kufanya vyema, na ndio sababu nahitaji sadaka. Na ninataka mjue kwamba hakuna kitu duniani kinachojiendesha bila Mungu. Na msiwaaminishe wa Tanzania kwamba mpira ni wa shetani. Mpira sio wa shetani, ni michezo mizuri yenye baraka. Hata kula ni shetani, unapozidisha si ni dhambi? Sababu ulafi si ni dhambi? Hata mpira ukiwa shabiki wa kupindukia inakuwa ni tatizo. Kwa hiyo niwaagize viongozi wa Yanga, viongozi yote. Yaani sasa hivi sitaki shabiki. Sitaki shabiki yoyote.
Kuleta sadaka kwa ajili ya nini? Ya timu ya kwa ajili ya ile nataka ile South Africa. Msipolipa South Africa, hebu nipeni maji hayo, nataka ninawe, nitakuwa na wanawa. Fungulia maji hayo, haiwezekani. Kwa hiyo mimi nitakuwa na wanawa. Hivi viwaya vyenu hivi leo ngoja nivitoe tu, sababu ni ndefu, iko hivi. Mimi nitakuwa, hebu nimwagilizie hapa, nitakuwa na nawa, ninainawa timu ya Yanga. Msipoleta hiyo shilingi milioni 2 ya magoli manne ya South Africa, ili mnapo tarehe 28 nataka niwape tamko tarehe 27 namna gani nitashinda, namna gani nitakuwa hizo mechi. Umeona? Kwa msipoleta today kabla hiyo mechi, mimi sihusiki na majanga yote ambayo yatakuta mbele ya safari. Nataka mjue kwamba mimi ni mtumishi wa Mungu, ni mchungaji wa taifa, nabii. Ninachokifanya sibahatishi. Sibahatishi. Na ndio maana naita vyombo vya habari kutoa unabii. Naita vyombo vya habari kutoa unabii. Sizungumzie chumbani kwangu, wao mimi si kama watu wengine. Wasubiri Yanga ikishinda na watokea mimi nitabiri siku fulani. Mimi nazungumza kabla. Leo tarehe 25 ya mwezi wa ngapi? Ya mwezi wa 5, 2023. Kwa hiyo niwaagize viongozi wa Yanga. Sitaki baadaye tushitane uchawi. Mimi sio mchawi, mimi ni mchungaji wa taifa. Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ameamua kuweka challenge kuwapa motisha. Kwenye ile motisha mnashindwa nini kutoa milioni 1? Sasa kama wote mmeshindwa kufanya, wote kwa mjafanya. Zaidi ile fedha ambayo nilimwagiza Ally Kamwe na Manara atoe. Ndio akanipa ofisini kwao pale. Tarehe 30 mwezi uliopita. Ndio alinipa pale ofisini kwao ile. Hiyo baada ya kunipa nikaruhusu wafanyaje sasa waweza kuingia nini nusu finali. Na nilizungumza pale na waingiza leo nusu finali. Na waliingia. Wakacheza timu South Africa, nikamwambia leo mnagonga mbili huku na mnagonga kule mbili. Na ikawezekana. Kwa nini msione thamani yangu hii? Mmekaa tu na baadhi ya wapotoshaji mitandao ya kijamii. Hey, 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 wanakata clip. Lakini today msiingie kwenye mechi tarehe 28 kama hamjatumia sadaka. Kwa kama hizo laki milioni 2 mmeshindwa kutoa, je, hizo milioni ngapi ngapi mtatoa kwa goli? Sababu naweza kupa magoli matano mkagonga. Wale ambao wanaosema kama wana nguvu kuliko nyinyi, tunaoweza kuwafunga kama miguu yao. Tunaoweza kukamata macho yao wasione mpira. Iwe ni Mwarabu, iwe ni Mhindi, ni Msomali, mnacheza naye pale. Hiyo nguvu ninayo, uwezo ninao. Kwa lazima sasa, kama hii milioni 2 imeshindwa kutoa na sio za kwenu, na mmepata zote zote, Mheshimiwa Rais. Je, hizi ambazo milioni 20 zinatoka kwa goli moja? Tuheshimiane. Tuheshimiane na mniheshimu. Mimi ni mchungaji wa taifa, Nabii Mikaya. Ninapiga magoti mweni, magoti yangu mpaka yameota sugu. Magoti yangu mpaka yameota sugu. Na bahati ya yangu haikunjuki. Magoti yameota sugu. Ninapiga magoti na mleni masaa 3. Hivi masaa 3 naombea Yanga ipate ushindi. Alafu tujue tutoe sadaka. Kwa Mheshimiwa Rais wa timu ya Yanga, Engineer, kwa nahitaji sadaka ije kabla tarehe 28. Na mnikabidhi mbele za watu au mbele ya vyombo vya habari. Mmempata vizuri na mnikabidhi. Na kama mtatuma pote mbali. Kwa hiyo hayo mambo yafanyike na yathibitike. Kwa kusema hayo niseme tena, niwaonye. Kwanza nimpongeze Mo Dewji. Mo Dewji ndio rais wa Simba, si ndio?
Rais wa Mo Dewji?
Eh? Eh. Rais wa heshima. Huyu Mo Dewji amekuwa ni muungwana. Alipongeza timu yake imefanya vizuri. Hii vidamba vidamba hivi. Mnaongea vitu gani vikipuzi kama hivyo? Eh? Mnaongea vitu gani? Kwa hiyo nataka niwaambie hasa wachambuzi nyinyi wa Bongo, acheni upumbavu, acheni ujinga, simameni na mnene mazuri juu ya timu ya nini? Ya timu ya Yanga. Mmesimama hawatoboi. Acheni mambo ya kishirikina hayo. Kutoboa Yanga lazima watoboe. Lakini jambo la msingi lazima ili watoboe sasa ile sadaka yapatanishe. Na kama mtu niamini juu ya jambo hili haina shida. Pesa za kwenu si za kwangu. Kwa hiyo mkiona ni mnastahili toeni, mkiona haiwezekani kwamba naongea uongo acheni. Mkiona Yanga mnastahili kutoa ile milioni 2 ya South Africa ya ile timu ambayo inawapa ushindi sadaka kama